Mpenzi mtazamaji, karibu katika kipindi cha Ujuzi ni Maisha. Vipindi hivi huandaliwa na kuletwa kwenu na Mamlaka ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi VETA, na vikirushwa hapa hapa TBC1 kila siku ya Jumamosi saa 1 kamili usiku. Lengo la vipindi hivi ni kukuhabarisha juu ya shughuli mbalimbali zinazofanywa na VETA na kukuangazia umuhimu wa mafunzo ya ufundi stadi katika maisha ya kila siku. Katika vipindi hivi vile vile tutaelezea fursa mbalimbali za mafunzo zinazopatikana katika vyuo vya ufundi stadi nchini. Mpenzi mtazamaji, katika kipindi cha leo tutakufahamisha juu ya mafunzo yanayohusiana na utalii yatolewayo katika chuo cha VETA Mikumi. Utakuwa nami msimulizi wako Baraka Mwampamba. Karibu tuwe pamoja. Sekta ya utalii nchini Tanzania inaendelea kukua na kupanuka. Wageni kutoka pande mbalimbali za dunia huja nchini na kutembelea vivutio tofauti tofauti vilivyopo Tanzania. Vivutio hivyo ni pamoja na mbuga za wanyama, milima, mabonde, maporomoko ya maji, fukwe na hata majengo ya kale. Sekta hii ni miongoni mwa sekta zinazoongoza kwa kuliingizia taifa mapato ya kigeni na hivyo kuchangia kwa kiasi kikubwa kuleta maendeleo nchini. Kupanuka na kushamiri kwa utalii kumeongeza mahitaji ya nguvu kazi kwa ajili ya huduma mbalimbali katika sekta hiyo. Jicho la VETA liko kila mahali, likiangaza na kubaini mahitaji ya soko la ajira, kisha kubuni mafunzo ili kuandaa wananchi kutumia fursa zilizopo. Leo tutaangazia kwa undani juu ya mafunzo ya uongozaji watalii maarufu kama Tour Guides na mafunzo ya utalii wa kiutamaduni Eco-Tourism na wengine huita Cultural Tourism yatolewayo katika chuo cha VETA Mikumi, ikiwa sehemu ya mwitikio wa VETA katika kutumia fursa kwenye sekta ya utalii. Mpenzi mtazamaji, wacha tuanze kwa kumsikiliza ndugu Emmanuel Munuo, kaimu mkuu wa chuo cha VETA Mikumi, akieleza kwa uchache kuhusu chuo chake na mafunzo ya kozi hizo.
Chuo chetu cha VETA Mikumi kiko wilaya ya Kilosa katika mkoa wetu wa Morogoro. Kinatoa mafunzo ya makundi mawili, ikimaanisha kwamba kuna kozi ya muda mrefu na kozi ya muda mfupi. Kozi tunazotoa hapa za muda mrefu ni 13 ambazo zinaingia kwenye sekta kama tatu kubwa. Sekta ya kwanza kuna kozi hizi za engineering ambazo kuna fani ya useremala, yani carpentry engineering, fani ya ujenzi masonry and bricklaying, fani ya ufundi mitambo ambayo ni fitter mechanics, fani ya ufundi wa umeme wa majumbani domestic electrical installation, na fani ya fundi magari ya motor vehicle mechanics. Kienda sehemu ya sekta ya pili ambayo ni ya ukarimu na utalii, kuna fani ya uhudumu wa vinywaji na vyakula food and beverage services and sales, fani ya uhudumu wa vyumba yani housekeeping, kuna fani ya mapokezi front office operation, kuna fani ya upishi food preparation, fani ya uongozaji watalii tour guide, na fani ya utamaduni na utalii yani cultural tourism au eco tourism. Hapo kwa chuo chetu tuna fani ya tour guide ambayo hazipo nyingi kwenye mamlaka yetu. Ni fani ambayo kwa kweli na vijana wengi wanapenda, na kwa sababu ni chuo karibu kimoja tu cha kwetu ambacho kinatoa tour guide, hata demand inakuwa kubwa sana. Lakini pia tunapata watu wengi sana wanaopenda kujifunza fani hiyo ili kuendelea kwenda sambamba na uhitaji wa kuboresha fani hiyo ili na serikali kwa ujumla na jamii iweze kupata faida, kwa sababu swala la utalii ni swala ambalo ni mojawapo wa vitu ambavyo vinaingizia serikali pesa nyingi sana.
Lakini pia tumeanzisha kwa kushirikiana na watu wa Nova Scotia, tumeshaandaa mitaala na tayari imeshaanza fani ya utamaduni na utalii, yani Eco-Tourism, ambayo tayari tunaendelea nayo na ni fani mpya kwa mamlaka. Hivyo tunatarajia kwamba tutapata vijana wengi waweze kutunza utamaduni, mila, desturi na hata mambo ya asili ya makabila, vyakula vya asili, mavazi ya asili na matendo yale asili ambayo yanavutia na kutunza utamaduni wetu sisi kama Afrika. Lakini pia hata kwa fani za ukarimu tuna swala hii, fani hii kama ya housekeeping ambayo inahusisha kama components za mapambo, namna ya kutengeneza ofisi, ya kupamba ofisi, kupamba masherehe na kadhalika, jambo ambalo inavutia na inapata watu wengi kutoka mbali kabisa, wanatoka mikoa ya nje kuja kutaka kujifunza utaratibu huu. Na hata fani ya food production ya mapishi, tuna eneo ambalo kuna bakery, tunaoka bidhaa mbalimbali kwa mitambo mizuri ya kisasa, jambo ambalo linavutia na kuweza kuleta competition kwenye soko pia.
Ndugu Ludovick Saronga, mwalimu wa kozi za utalii, yeye anafafanua kwa undani zaidi.
Utakubaliana na mimi kwamba Tanzania tumejaliwa kuwa na vivutio vingi. Tuko na mbuga za wanyama zaidi ya 16, tuko na fukwe ya bahari zaidi ya kilomita 1500 na tuko na heritage sites kama Bagamoyo, Kilwa. Vivutio hivi ni kwamba vimekuwa vikituletea wageni wengi sana Tanzania. Lakini ukiangalia vijana ambao wanafanya kazi ya interpretation kama matour guide Tanzania sio wengi. Kwa hiyo sekta ya utalii inakuwa, lakini katika kukua huko hatujaandaa vijana wa kutosha kufanya kazi za kutembeza wageni na kuwaeleza nini kinachoendelea katika vivutio hivyo. Wageni wanataka maelezo sahihi kuhusu vivutio viko wapi na viko na hali gani. Kwa hiyo hapa Mikumi tumeanzisha kozi ya tour guide kuhakikisha kwamba tunatoa vijana ambao watakuwa na uwezo wa kuelezea wanyama wetu tabia zao, kwamba mnyama huyu wanaishije, wanazaliana vipi, wanakula nini, matatizo gani wanakutana nayo kwenye nature, kama kuna ujangili ni wanyama gani ambao wanapata shida hii ya kuuawa sana na majangili, na nini kifanyike ili kuweza kusaidia kuona kwamba wanyama wetu hawauawi bila utaratibu. Sasa kwa kipindi ambacho kabla sijajiunga na kazi hii ya ualimu hapa VETA Mikumi, nilikuwa driver guide katika kampuni moja inaitwa Selous Safaris, ambapo nilifanya kazi zaidi ya miaka 13 nikiwa kama driver guide. Niko na uzoefu mkubwa katika kuongoza watalii. Baada ya kuona kwamba watalii wengi wanakuja Tanzania lakini bado hawaridhiki, nikasema kama mtaalam ni vizuri nikarudi shuleni nikafundisha vijana wakaenda wakaendeleza kazi hizi hata baada ya sisi kustaafu, basi tuwe na vijana wanaoendeleza kazi hii.
Je, wanafunzi wanazungumziaje mafunzo hayo?
Nikizungumzia wildlife kama wildlife ni fani ambayo inahusisha sana na masuala ya wanyama pamoja na mimea. Nimechagua hii kozi kwa sababu ninaipenda, napenda kukaa na wanyama, pia ninatokea sehemu ambako wanyama wanapatikana na mimea pia ipo. Kwa sababu mimi natokea karibu na hifadhi ya mbuga ya Selous, pia natokea karibu na mto wa Rufiji, mto ambao unapatikana viumbe wengi kwa mfano kama vile samaki, mamba. Na katika hifadhi ya Selous kuna wanyama mbalimbali ambao wanapatikana katika hifadhi ile, kwa mfano kama tembo, simba, twiga. So sababu hiyo ndio ilionifanya mimi nikavutiwa sana na kusoma kozi ya wildlife.
Niliamua kuchagua kozi hii hapa ya wildlife kwa sababu nilikuwa napenda toka nikiwa mdogo, napenda kuishi na wanyama, kujua tabia za wanyama, mimea pamoja na ndege. Baada ya kumaliza, baada ya miaka 2 hapa, natarajia kwenda kufungua kampuni yangu mwenyewe binafsi ili niweze kuajiri watu wengine waweze kunufaika na hicho nilichokipata mimi huko nyumbani kwetu Mbeya.
This is my first year. I'm taking course of tour guide, but I'm in position of wildlife. To choose this course is my passion because I love to stay with animals mostly, and I love animals. I chose this course because some of people here in Africa, we don't care about animals. So I choose this course so that I can Keep people emotionally in the way to keep animals in good position. Because most of them, when they find animals, they kill them, they think that it's useless. But in nowadays, animals can bring money in our countries. So, because of that, I choose to study this course. In this course, we have much more that we learn. We learn how to behave with animals. Because there are some animals, they behave like humans, and there are some they are harsh. But when you keep training them, you know how to stay with them. They cannot harm you. But if you go for them in harsh way, they can do the same to you. So this course, when maybe the course of ecotourism, they don't know much about how to behave with the animals. They can come and make maybe the animal scare, and when they scare the animals, the animals can attack them simply.
Mpenzi mtazamaji, kabla ya kuendelea, kwanza tupate ujumbe.
Vijana wengi wanaomaliza vyuo vya ufundi wana nafasi kubwa zaidi ya kujiajiri kuliko wale waliosoma fani zingine. Nimeenda vyuo vingi vya VETA sasa, ambayo wanaosoma baadhi ni watu ambao wamemaliza fani zingine chuo kikuu. Kwa hiyo ile fikra ya zamani ya kufikiri kwamba mtu anaenda VETA ni yule ambaye ameshindwa kuendelea na masomo imeanza kupitwa na wakati. Vijana wengi nimekutana na vijana tena mpaka na watoto wa kike wanasoma ufundi, anakwambia mheshimiwa, mimi nasoma, nimerudi kusoma VETA, nimemaliza chuo kikuu, lakini nimerudi VETA kwa sababu ameona wenzake waliosoma VETA wao maisha yao yanaenda vizuri mtaani kwa sababu wanaweza kujitegemea, wanaweza kujiajiri. Kwa hiyo na yeye amekuja kujiongezea nguvu, kwa sababu ni lazima tutukubali kwamba fursa za ajira kwenye sekta rasmi zimeendelea kuwa na ushindani kwa sababu kuna watu wengi wanaomaliza vyuo vikuu na vyuo vingine. Kwa hiyo tunategemea VETA vile vile tusaidie vijana watu wengi waweze kujiajiri.
Miaka mingi watalii wengi wamekuwa wakija nchini kwa ajili ya kutazama wanyama katika mbuga za wanyama na mambo ya kale kama kwenye miji mikongwe. Utafiti umefanyika na kubaini kuwa Tanzania pia ina hazina kubwa ya utamaduni wa makabila mbalimbali ambao nao unaweza kuwa kivutio kikubwa cha utalii. Kwa hivyo chuo cha VETA Mikumi pia kimeanzisha kozi ya utalii wa utamaduni ili kuandaa vijana watakaoongoza watalii kufika katika jamii za Kitanzania na kujifunza juu ya maisha halisi na tamaduni za jamii hizo, hivyo kupanua wigo wa utalii nchini. Mwalimu Saronga anaeleza kwa kina juu ya kozi hii.
Watalii wengi wanaokuja Tanzania ni wale wanaorudia rudia. Wakija Tanzania, waliokuja miaka ya nyuma, sasa hivi wamekuwa wakisema mna kitu gani kipya sokoni ambacho kitawafanya tuendelee kuja Tanzania. Wao wamekuwa wakija wanaenda kwenye mbuga za wanyama au kwenye fuko, wakimaliza wanaondoka zao. Lakini wengine bado wanahitaji kukaa zaidi kwa sababu pesa mfukoni wanazo za kutumia, wanataka kutumia zaidi. Kwa hiyo tumefikiria nini kifanyike ili wageni waweze wakakaa zaidi. Tukasema tuangalie kitu kipya. Basi tumekuja na kitu kipya sokoni kwa sasa. Tumeanzisha program ya Eco-Tourism. Huu ni aina tofauti ya utalii ambao unajali maisha ya watu. Mnaenda kutembelea jamii, mnaangalia kule sokoni wanafanya nini, wanakula nini, nyumba zao zimejengwaje, kama ni kilimo, hicho kilimo chao ni cha namna gani, kama ni umwagiliaji, umwagiliaji wa namna gani, ule wa asili. Kuna design mbalimbali ya hizo shughuli zao. Kwa hiyo kwa leo hii tunataka tuandae vijana ambao wataenda kwenye jamii, watachangia pato la ile jamii inayotembelewa. Hii itafanya wageni waweze wakaona maisha yao, na wakiona kwamba kuna changamoto watakuwa tayari kusaidia miradi mbalimbali ambao ataona kwamba wanaweza ikafanyika kule. Kwa hiyo watalii hawa tutawasogeza karibu na jamii, na itakuwa rahisi jamii husika kuibua miradi kutokana na changamoto ambazo atakaziona kule.
Hii italeta ladha tofauti na wageni watakaa muda mrefu zaidi ndani ya nchi wakitumia. Kwa hiyo tunahitaji watalii wakija Tanzania wasiende tu mbuga za wanyama, wakitoka waondoke zao, waende kwenye jamii wakajue pia maisha ya watu. Utalii sio wanyama wa pori tu, pia wanataka kujua maisha ya watu na jinsi gani wanavyoishi kule. Nashukuru sana kwamba serikali ya Canada wameliona hili na wametengeneza ushirikiano na sisi. Tuko na ushirikiano na chuo cha Canada kinaitwa Nova Scotia Community College, ambazo zimekuwa zikitusaidia vifaa mbalimbali ambavyo ni pamoja na kifaa kama hiki. Tableti hii imebeba library ya vitabu ambavyo tunavihitaji kuitumia katika chuo, na tumepata msaada wa kompyuta kama 20 hivi. Tumetengeneza language lab ambayo language lab hii itasaidia vijana wetu wakimaliza waweze kujieleza mbele ya wageni, wawe na uwezo wa customer care, waweze wakatetea kile wanachohitaji mteja. Kwa sababu kwa muda mrefu utakumbuka kwamba Kiswahili ndio lugha yetu kubwa, Kiingereza ni lugha ya shuleni. Wageni wao wanazungumza Kiingereza na sio Kiswahili. Kwa hiyo tumeanzisha darasa maalum kwa ajili ya vijana kufanya mazoezi waweze wakawasiliana. Kuwasiliana ni kitu cha muhimu sana katika hili. Kwa hiyo tunategemea siku zijazo tour guide watakaotoka Mikumi, wa wildlife tour guide na hawa eco tour guides watakuwa na uwezo mkubwa wa kueleza vitu ambavyo viko ndani ya nchi, basi na uchumi utakuwa, kwa sababu watalii wataenjoy zaidi na watakaa muda mrefu wakitumia hela zao. Asante sana kwa kututembelea Mikumi, karibuni sana.
Vijana wengi wamevutiwa na wameshaanza kuiva katika mafunzo hayo, kama anavyoshuhudia mmoja wa wanafunzi wa kozi hiyo.
Ecotourism, nimeamua kujiunga kwenye kozi ya ecotourism kwa sababu nimevutiwa kwanza, kwa sababu watu wanategemea kila siku kusoma tour guide, kuangalia mambo ya porini, lakini mimi nimeona ni vizuri kwenda kuvisit maeneo ya vijijini, kuangalia watu wanaishije, culture zao zikoje. Na ecotourism ni kozi ambayo inahitaji kumaintain zile culture za watu na au kumaintain mazingira. Unafika sehemu, unaangalia culture za watu, unaangalia mazingira ya watu bila kuyadisturb. Ecotourism kwanza inahusisha kujali mazingira ya watu, alafu pili kumaintain culture zao, alafu tatu wale watu wananufaikaje na mazingira yao. Kwa mfano, unaweza ukavisit maeneo ya Wamasai, unaangalia Wamasai wanaishije, wale Wamasai wananufaikaje na ule utalii. Unachukua zile changamoto, unaangalia namna ya kuzitatua. Kwa sababu hiyo ndo sababu ya msingi iliyonifanya nijiunge na hii kozi, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakiwanufaisha watu wengine bila wao wenyewe wenye maeneo kunufaika. Kwa hiyo ni vizuri wengine wakajiunga na hii kozi ili kuwanufaisha hata wale ambao ni mahosti wa ile eneo au jamii fulani ya ile eneo wanufaike na utalii wao, si watu wengine tu, kwa mfano magaidi au serikali tu ikanufaika na utalii, lakini hata watu wa jamii ile wanufaike na utalii ule.
Mtazamaji, karibu ujionee namna vijana wanavyojifunza na shughuli wanazofanya vijana hawa wanapokuwa wanapata mafunzo chuoni hapo.
Katika kozi zetu hapa kuna kozi ya ecotourism na wildlife. Mimi hapa nipo kozi ya ecotourism. Katika kozi zetu tunafundishwa matumizi ya vifaa tofauti tofauti. Hapa mbele yetu kuna vifaa kama vinavyoviona. Kila kimoja kinakuwa na matumizi yake tunapokuwa field. Hii hapa ni tablet. Tablet hii tunatumia katika kujifunzia. Kuna vitabu vinakuwa installed ndani ya hii tablet, tunavipata moja kwa moja kutoka library ya nje. Kwa hiyo tunatumia katika kujifunzia. Unaona kama hichi hapa ni kitabu ambacho kinaelezea ndege. Kwa hiyo inakuwa rahisi kwa ajili ya matumizi. Pia tunatumia katika upigaji wa picha. Hapa hii hapa ni binocular au darubini. Tunapokuwa tupo field au tunapokuwa porini, Kuna baadhi ya, kwa mfano kama ndege. Ndege ni wadogo sana kwa kuwaona kwa macho yetu ya kawaida. Kwa hiyo tunatumia darubini kuweza kuwaona kwa ukaribu zaidi. Kwa hata kama yuko mbali sana, una uwezo wa kumvuta kwa kutumia hiki kifaa ukamuona vizuri. Hii hapa ni first aid kit. Hii ni kifaa ambacho ni muhimu sana katika kazi zetu, kwa sababu mara nyingi tunakuwa tuko porini, na porini chochote kinaweza kikatokea. Mtu anaweza katika kutembea labda kwenye walking safari akaumia kidogo akatenguka, au mmekaa sehemu nyuki wakawagonga wageni. Kwa hiyo sasa huku kuna vifaa ambavyo vinatumika kwa ajili ya ajali zikitokea kufanyia kwanza nanili kabla mtu hajapelekwa hospitali. Kwa hiyo sasa huku kuna vifaa mbalimbali, kwa mfano kuna plaster, kuna triple drip bandage. Kwa mfano mtu akivunjika labda mkono, kwa anawekewa kwa ajili ya kuzuia kwanza mkono mpaka aende hospitali. Kwa hiyo kitu kingine hapa ambacho pia tunatumia tukiwa field ni hizi kamera. Moja ya kazi ya hii kamera ni kupata picha wakati tunapokuwa porini, kwamba kamera inatufanya sisi tunapata picha nzuri ambayo na katika picha kuna upigaji wake wa picha. Kwa mfano tunafundishwa ni namna gani ambavyo utapiga picha ambayo itatoka quality, ambayo haitakuwa affected na labda mwanga au labda hakutakuwa na kizuizi labda cha kufanya wewe usipate picha nzuri. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunafundishwa jinsi gani ya kutumia kamera kupiga picha ambazo ni quality.
Kama mnavyoona, ili tenti hapa ni kwa ajili ya kuwasaidia matour guide in wildlife katika mbuga zao wanazoenda kufanya kazi. Tenti hili linawasaidia pale wanapokuwa wanataka kujihifadhi, kwani kulala. Pia linawasaidia katika kipindi cha mvua kuweza kujihifadhi ili kwenda kufanya kazi zao katika ustawi mzuri. Pia tenti hili lina vitanda ndani. Vitanda hivyo vinatumika wao kulalia pindi pale wanapomaliza kazi zao za kuzunguka katika mbuga mbalimbali. Tenti hili lina vifaa kama nilivyowaambia hapo mwanzo, lina kitanda hichi. Kitanda hichi ni kwa ajili ya kulalia cha wageni pale wanapokuwa katika mbuga zao mbalimbali. Wanatumia hichi kitanda kama sehemu ya kupumzikia. Pia tenti hili lina cover hili la chini kwa ajili ya kusaidia kipindi cha mvua kusiweze kuwa na maji yanayoingia ndani na kuwasumbua wageni.
Mtazamaji, tunaye mmoja wa vijana waliohitimu mafunzo hayo ya utalii katika chuo cha VETA Mikumi, ambaye anaeleza namna ya mafunzo hayo yalivyomnufaisha na kumwezesha kujiajiri.
Kwa majina naitwa Marogo Meleni, kwa jina maarufu naitwa Nuhu Masai, ambalo jina natumia kwa watu wengi wananifahamu kwa jina hilo, na ni mkazi wa Mikumi, eneo la Tambukareli, na kabila langu ni Masai, mfugaji. Na ni mwanafunzi muhitimu katika chuo cha VETA Mikumi, nimesomea tourism na sasa nipo katika industry ya utalii na nimeanzisha boma ya utalii wa utamaduni Mikumi. Kabla sijaanzisha boma hii, nilikuwa mlinzi katika makampuni ya utalii katika hoteli kama mlinzi, ndio kazi zetu za kawaida katika jamii zetu wa Masai. Na nilipokuwa kule nilikuwa naona fursa, wageni wengi wanapenda utamaduni wetu.
Walikuwa wananiuliza kuhusu utamaduni na wanapenda kuchukua picha, na baadaye nilipoona kuna fursa nikaamua kuachana na ile kazi, nikaja VETA kusomea utalii. Baada ya hapo nimepata cheti na nimeona ni vizuri kwenda kuendeleza utalii katika boma yetu Mikumi. Na katika Mikumi wageni wengi wakija National Park hakuna activities nyingine ya kufanya zaidi, wakimaliza na wanaondoka. Kwa hiyo tunafurahia kuanzisha fursa hii kwa sababu wageni wengi wanapenda utalii wetu na tunapenda kuendeleza, na tunazo baadhi ya changamoto ambazo bado zinatusumbua. Hatuna eneo maalum la kufanyia utalii huo, na sasa tupo katika kuboresha na tunahitaji kusajili katika bodi ya utalii ili tutambulike kisheria. Baada ya kupata mafunzo nimeona mafanikio makubwa kwa sababu wageni wengi wanaongeza siku za kukaa Mikumi kwa sababu ya utalii huo wa utamaduni, na wanapenda kuona maisha yetu jinsi tunavyoishi, na hakuna activities nyingine inayofanyika zaidi ya hiyo. Wakimaliza kuenda kuangalia wanyama, watakuja kijijini kwetu kufanya utalii wa utamaduni, then wataondoka. Kwa sasa baada ya kupata elimu, mafunzo ya utalii, jinsi ya kuongoza wageni, tumeongeza idadi ya watalii kwa sababu wanapenda utamaduni. Kwa mwezi tunaweza tukapata watalii 50 mpaka 60. Washauri wakazi wa Mikumi na Tanzania kwa ujumla, tupende utalii wa utamaduni na tudumishe, tuendeleze kudumisha na tuwarithishe watoto wetu kwa sababu ni fursa katika maisha yetu. Kwa sasa hakuna kitu kama hicho duniani. Watu wengi wametupa utamaduni na wanaishi maisha ya kisasa. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuibua vitu vyetu na kuwashauri watu waendelee kudumisha utamaduni wa nchi yetu.
Mpenzi mtazamaji, kabla ya kuendelea, kwanza tupate ujumbe. Katika kuadhimisha wiki ya utumishi wa umma tarehe 16 hadi tarehe 23 Juni mwaka huu, Mamlaka ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi VETA itafungua milango katika ofisi zake za makao makuu kwenye vyuo na kanda ndani ya wiki hiyo kwa ajili ya kutoa elimu kwa wananchi juu ya mafunzo na huduma zinazotolewa pamoja na kujibu na kufafanua hoja mbalimbali kutoka kwa wananchi. Tunawakaribisha wananchi kwa wingi kutembelea ofisi na vyuo vyetu ndani ya wiki hiyo kuanzia saa 7 kamili mchana hadi saa 11:30 jioni, ambapo pamoja na kupata elimu kuhusu mafunzo na huduma zetu, pia watapewa fursa ya kutembelea karakana za vyuo na kujionea namna mafunzo yanavyoendeshwa. Vile vile tunakaribisha maoni na hoja mbalimbali kutoka kwa wadau na wananchi kwa watakaoshindwa kufika katika ofisi za VETA kupitia anwani zifuatazo: VETA makao makuu, sanduku la posta 2849, Dar es Salaam. Barua pepe info@veta.go.tz au pr@veta.go.tz au piga simu namba alama kujumlisha 255 22 28 63 409. Wote mnakaribishwa.
Tanzania inahitaji nguvu kazi yenye ujuzi.
Mpenzi mtazamaji, sasa tunafikia tamati ya kipindi cha leo. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa kipindi hiki na kushukuru kwa kufuatilia kipindi hiki. Karibu tena katika kipindi kingine siku na wakati kama wa leo. Kwa maoni na ushauri au hoja, tuma ujumbe mfupi kwenda namba 0736505027. Barua pepe pr@veta.go.tz au piga simu namba alama ya kujumlisha 255 22 28 63 409.